Na Baraza Kuu la Maaskofu wa Kanisa Katoliki limemuomba Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake kuchukua hatua haraka kuliunganisha taifa ambalo limegawanyika kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu yaliyotangazwa jana na kumpa ushindi. Mwenyekiti wa baraza hilo la KCCB, Askofu John Obala, pia amewahimiza walioshindwa katika uchaguzi huo kutumia utaratibu wa kutafuta haki mahakamani, huku likiwashauri vijana kujiepusha na ghasia na badala yake wadumishe amani.
We appeal to the President-elect and his government to move with speed to heal and unite the country, which is seemingly divided after emotive electioneering period. We hope that no community whatsoever will be blacklisted, isolated, or profiled on account of who they supported during these elections or where they come from. 2, we urge all politicians to be sensitive and ensure that their choice of words and way of communication promotes unity, peace, and reconciliation. We have received some disturbing reports of loss of lives and destruction of property in some parts of the country. We once again emphasize that no life should be lost because of an election.
We encourage people to go where necessary and where they feel aggrieved and they want to go to court, to take that route. It helps because the structures are now very clear, it's possible.
There is need to be calm and to message, to go out in the public and ask the electorate to be calm, to be peaceful. Even as you state that you not go to the court, we said, but we appeal as healers of the community, as the shepherds, that anger needs to be vented out by a peaceful way.
Kwa sababu tukianza kupigana na kutupa mawe na kuvunja mali, haitatusaidia, itachukua muda mrefu zaidi kutatua matatizo yetu. Sisi wenyewe tutaumizana, tutachukiana, tutaongeza ile hofu zaidi, hata watu wahame, biashara zisifunguliwe, watoto wasirudi shule, kazi zisifanyike, matatu ziziwe barabarani. Utapata faida gani? Umepiga kura, tumepiga kura, tuwape nafasi wajumbe wetu, viongozi wetu waanze kuketi makundi kwa makundi, tufanyeje sasa tuko hapa.